Lakini nikuulize, safari yako bado ya ndoto yako mpya, maana ulikuwa unataka kuwa mjeda ukajikuta umeingia kwenye utangazaji.
Nikaingia huku tena.
Sasa ndoto inaendeleaje?
Kila mwanadamu lazima uishi kwa ndoto. Dream yangu mimi kufanya kazi sehemu, unaona vizuri.
Yeah. Mm, mm,
Na katika sehemu ambazo mimi mwenyewe binafsi nishawahi kusema da, natamani yani.
mm,
Unaona vizuri nifanye kazi hapa kwenu, mimi nishatamani sana.
mm. Mm?
Umepata mani hapa?
EFM.
Eh.
Yeah.
Mimi nakwambia kitu cha ukweli kabisa, sio kweli mpenzi wa Mungu. Usio unajirumaruma huko kama vile umeiba nyama kikangoni.
Eh.
Unaona vizuri? Lazima uzungumze kitu ambacho kinakuweka mkweli anakuwa huru.
Mm. Yeah, kweli kweli.
Yeah.
Unaona vizuri? Mimi nishatamani sana kufanya kazi EFM. Na nikikwambia nishatamani kufanya kazi EFM, hapa nadhani nishaleta barua zangu kama 4.
Kwa nini?
Eh?
Kweli?
Majei mwenyewe nishamfuata DM nikamwekea barua ndefu kama vile mama najieleza ile nyimbo jieleze jieleze utoto.
Eh,
Ese
Jieleze,
jieleze.
jieleze, jieleze.
jieleze, jieleze, jieleze.
Mimi hapa nimemwambia Majei, mimi hapa nikumbuka naipenda EFM, nipokelee maombi yangu nifanyie kazi hapo.
Fema.
Unaona
Jieleze, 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 jieleze,
jieleze, jieleze, jieleze, jieleze.
Tajieleza mama.
Ngoja kwanza.
Ninapenda kutangaza, pia ninajua kutangaza. Majei nikubalie, mbona ujibu sasa?
Jieleze, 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 jieleze.
Mkoje?
Takueleza mama.
Nyie mkoje?
EFM ni redio ya Waswahili wenzangu, nakumbuka Mswahili kigezo changu hicho.
Ulimwambia?
Lakini bosi Majei kimya. Kazi kujibiwa.
Kakausha.
Yaani hapo imepitwa hapo inakuwa tena handudu handada tena kimya.
Eh? Hii handudu handada ni nini?
Handada. Yaani handudu handada.
Eh.
Hujamfuata DM hivi?
Nimemfuata ndio nakwambia DM.
Ndio hiyo DM.
Kwa sababu ndio natafuta namba yake, sema mimi nitampata wapi huyu? Unaona vizuri. Inabidi sasa kidogo nikawa najipendekeza pendekeza kidogo kwa ule upande wa pili wa mahaba kule. Unaona vizuri Kwa mama mwenye nyumba.
Ah, kule kwa mama mwenye nyumba.
Unajua siku zote mama ndo anapeka salamu kwa baba. Kwa hiyo nikawa najipendekeza kule, jamani Lulu.
Eh.
Lulu wewe. Najichekeza peke yangu kama vile chizi kaona odi. Lulu, Lulu jamani Lulu. Lulu jamani Lulu.
Kaona nini?
Odi mpya.
Eh.
Lulu. Lulu. Lulu jamani Elizabeth wewe. Na mposti tena Elizabeth, umependeza jamani. Elizabeth naye kucomment naye kugumu.
Angalau baba akuone.
Labda angalau hata baba akiona pale kidogo itakuwa wepesi uhamie kuingia EFM.
Eh. Eh. Eh.
Unaona vizuri, lakini bado baba unaona mkanganga, kakaza baba kasigara kali.
Eh.
Unaona vizuri, nikaona do tena hapa ishakuwa tena mtihani tena.
Eh.
Lakini sikufa moyo kwa sababu ninaamini ndio vitu ambavyo mimi navipenda.
Yeah, yeah.
Sawa
Ushakutana naye Majei?
Nilikutana naye bwana kwa mbali sana kwenye msiba wa juzi wa Mheshimiwa Rais mstaafu Mkapa. Basi nitamani nimvamie. Sema ndio hivyo, si unajua kule tena wenzetu tu wamekuwa sehemu wamevaa suti zao.
Ulienda mpaka Mtwara?
Nimekwenda mimi mzalendo.
Safi sana, safi sana.
Nimefika hapo nimemwona kwa mbali kakaa pale nikasema da, bosi ile miwani tena vipi pale, unaona vizuri, nimfuate simfuate?
Ananiona kwanza?
Ananiona basi najipitisha pale kama kibelenge, unajipitisha kinakagua leli, najipitisha kile bosi bado najipitisha.
Eh. Eh.
Sasa nikabidi sasa nimtafutie di chawa. Unaona vizuri?
Eh.
Nikamuona pale Peti yuko karibu sana na Majei.
Eh. Eh. Petit money.
Yaani wakuache.
Eh.
Nikasema Peti bwana yuko karibu sana na Majei.
Eh. Na bingwa.
Inabidi niweze kujipendekeza kwa Peti. Peti bwana ndugu yangu, inabidi siku tuonane tuongee. Unaona vizuri Tuyaronde basi.
Tuyajenge.
Kumbe yote tu unatafuta.
Yote natafuta connection tu. Unaona vizuri ili bwana Majei anione.
Mm.
Umeona?
Lakini ndio hivyo Peti akaniambia sawa, kumbuka nitaongea naye. Peti naye kila siku anaenda kalisha mabungo, analisha mabungo.
Naye anakurusha rusha tu.
Tutanyoa leo kama mtoto wa kuku, tutanyoa kesho mpaka siku tena kuku anakuwa na jogo.
Eh.
Pata anapata tuwezie tena. Tutanyoa leo kesho.
Okay, hasa mfano ukija ukipewa nafasi kuja EFM utafanya kipindi gani kumbuka?
Kaka mbona dada, mbona kama vile ndugu yangu tena anakulisha kande za kwa sanazi.
Kande za chukuchuku.
Anakulisha vitu vya chukuchuku.
Pachukuchuku mbogo viboko vya uchokozi.
Eh. Eh.
Bwana mimi kama napata ridhaa, matamanio yangu mimi nilikuwa
Yaani matamanio yako.
Eh.
napenda sana vipindi ambavyo mimi napenda, nikisema nipata ridhaa labda ningekuwa EFM napenda vipindi.
Eh.
Cha kwanza nilikuwa napenda genge. Unaona vizuri kwa sababu leo Waswahili mimi Mswahili ninahisi pale nina kitu.
Sawa, sawa. Eh. Eh.
Lakini kipindi cha pili napenda sana uhondo. Kikweli kabisa. Sasa ila sasa nikiangalia naona huko tena kama mshaenea mpotele tele kabisa la mchele huku Swebe huku tena Dina mama Kiroho huku tena kwa unaona vizuri
Yeah. Eh. Eh.
Mimi mama
mama Kiroho Dina huko Shangi mstaafu tena Sofia Amani. Unaona haya mambo tena nakuaje?
Naseme.
Na nani huyo? Wewe mwenye kitu kitongoji. Unaona vizuri? Naona tena nyinyi mshaji nini mshaja hapa. Sasa nashindwa nasema lakini ni moja wapo ndoto zangu kwamba kujoin na timu ya Uhondo au genge.
Eh. Eh. Mm.
Hivi kwani tumejaa?
Ah, si hatujajaa.
Eh?
Hatujajaa, nafasi ipo.
Mama wa kiroho.
Eh?
Si unaona maiki ziko ngapi?
Ziko nne.
Ndio zishajipanga au
Na hapa zimetimia.
Ah, lakini si unajua wenye nchi wapo, labda aongee na wenye nchi au?
Sasa huko kama ya kwanza nishapeleka maombi majibu hajajibu mpaka barua 4. Barua ni mpaka DM.
mpaka DM umejipendekeza mpaka kwa Lulu.
Nimeenda mpaka kwa Lulu mama. Lulu tena jiedit mama najiposti tena hapo cha msingi hakuna.
Asa huyu tena atakurudisha kwa wajumbe.
Sasa kuna nini tena? Na wajumbe sio watu wazuri unajua. Unafikiri wajumbe sio watu wazuri?
Peti mpaka sasa hivi haeleweki.
Haeleweki Peti mpaka sasa hajanipa ushirikiano namna wote Peti. Naona akiniambia ananirusha rusha tu kama mtoto wa kuku, utanyonya leo, utanyonya kesho. Utanyonya leo, utanyonya kesho. Unajua mtoto wa kuku anyonyi mpaka anakuwa.
Yeah.
Kwa hiyo ndio imebaki hapo sasa.
Basi watakuwa wamekusikia wenyewe huko. Uzuri upate pa kusemea.
Unaambiwa ukisema ukweli unamweka mtu huru. Unaona vizuri.
Yeah.
Usioseme mimi nimeshiba ni sasa ile kama unamwanga mwanamke wako wale chips wewe unahesabu paa za nyumba. Mwambie leo sina kama kula tula leo yote. Unaona vizuri. Kwa hiyo ipo bwana. Ukiambiwa ukiwa muwazi ukisema jambo lako huru. Kama kwa unanisikia bwana management humu ndani kama mnanisikia naongea kwa sauti bwana naomba. Ugali unaombwa. Naomba bwana.
Maana huu ugali.
Ugali bwana, usifanye mchezo bwana. Nyumbani bwana uko ushangaa ndugu yangu unakuwa na uso kwake wambaza huko.
Umewamba uso ukiulizwa sababu Ugali.
Sababu hakuna kitu. Ugali. Mimi naomba. Kama lizaa ipo bwana.
Bosebo, naona Bosebo ameingia studio.
Naam. Nilikuwa ofisini nasikiliza.
Jieleze, jieleze, jieleze.
Sasa
Nishajieleza ma.
Mmemsikia Kumbuka ajieleza.
Nimemsikia Kumbuka. Dr. Kumbuka nimemsikia amejieleza sana. Kwa bahati mbaya mimi sikuwahi kuona maelezo yake. Labda kwa sababu mke wangu yuko nje ya nchi, labda kumtafuta yeye, ungemtafuta wa kwangu angeniambia. Nyinyi mnasemaje wana Uhondo?
Barua zake hazijaonekana.
Barua zangu hazijajibiwa mpaka leo.
Nyinyi wana Uhondo mnasemaje, mnamtaka?
Si sawa.
Si sawa tu.
Haina shida.
Hatuna tabu.
Haina shida.
Haina shida.
Mbona kama jipu natumbuliwa kwenu?
Basi. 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 Basi poa.
Kapita kwa kishindo.
Kapita.
Hapana, sio namna hiyo.
Amepata ajira.
Nani anasema tumpigie chara?
Hapa.
Tumpigie chara. Tulimalize hili.
Kwa
Yaani mkataba hapa hapa.
Kama mtu ameshajieleza sana, mi kwa bahati nzuri Dr. Kumbuka, mi mwenyewe mkataba wangu wa kwanza wa kazi niliupata pale Seacliff. Asubuhi tunakunywa chai, mwajiri akasema nimekuelewa, akamuita HR akaniletea mkataba pale pale.
Unasema kweli ya mambo au?
Mkataba wangu wa kwanza kabisa niliusaini Seacliff. Tunakunywa chai, tunaongea na mwajiri, mwajiri akanielewa. Akamuita HR akamwambia mletee mkataba huyu. Kwa hiyo na wewe nilikuwa ofisini nimekuelewa. Acha tumwagize HR akupe mkataba. Halo.
Hebu andaa nyimbo ya Kizaramo sie tucheze.
Halo.
Yes, boss.
Helen. Habari ya mchana?
Salama boss, za kwako?
Salama, uko wapi mama?
Lunch time, nimetoka.
Umetoka lunch?
Yes.
Kuna mtu hapa nataka tumwajiri anaitwa Dr. Kumbuka, umewahi kusikia hilo jina?
Yes, nakumbuka namjua.
Basi tunaomba umpe kazi basi.
Wakati huu ni mzuri kweli boss. Nilisema kwamba hatuajiri kwa sasa.
Helen bana, kuna extraordinary circumstances. Naomba bana ukae naye mzungumze kulingana na bajeti zako we mwenyewe.
Okay. Sawa.
Muyajenge, mkishindwana nipigie, lakini nataka mpaka mwisho wa siku ya leo awe amepata mkataba wa EFM.
Okay.
Kazi yake presenter Sadiza ataona anampanga wapi.
Okay.
Ya, kwa hiyo leo yupo studio, ukirudi wewe ongea naye, muyajenge, mkubaliane, mkishindwana nitafute, kwa sababu nataka mpaka siku hii tuimalize awe ni mfanyakazi wa EFM na TVE.
Sawa, nakaribisha ofisini kwangu.
Haya, tumemaliza jamani.
Haya.
Asante mama, enjoy your lunch.
Asante boss.
Haya. Sasa
Huyu bosi mbona kama vile anaonyesha kidogo ana nini nini?
Ashuri ndio tumemaliza mzee.
Au ndo alikuwa anapokea kama anakisokolo kwinyo, barua zangu ndo alikuwa anazipokea nini huyu?
HR kama haeleweki. Ukute ndo wewe.
Inaonekana kama barua zangu alikuwa zinapita kwake.
Sasa anayesimama mbele yako na kuwa mfanyakazi wa EFM ni wewe mwenyewe. Ukienda huko na maombi mambo makubwa, maana yake utakuwa umejinyima nafasi wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi nakusihi hapa ni kwa Waswahili, mambo yetu yanakuwa makubwa lakini kipato chetu ni kidogo.
Kidogo
Tunapenda mambo makubwa lakini kipato chetu Kwa hiyo atakayejinyima nafasi ya kuajiriwa hapa ni wewe mwenyewe.
kidogo.
Naondoka mimi.
Mimi tena vipi hata kuvolunteer niko tayari unaniambia tena.
Mwana useke ulileke.
Uhondo.
Mimi na ndugu zangu.
Cheza peke yangu. Tumezaliwa. Aweka. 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 Maneno yake unaelewa huyu anachokwambia?
Aha.
Tueleweshe mimi.
Amekwambia umezaliwa yeye na ndugu zake, lakini leo ngoma ya mwanae anaicheza peke yake.
Ndio. Ndio.
Mwana egegwelilewe haweka, unaona vizuri. Analia na Mungu kwa chukua wale waliotangulia mbele kumwacha yeye acheze ukiwa. Patamu hapo mama.
Ngoma ya mwanawe.
Patamu hapo ndo utapojua Mzalamu bala lake analifanyaje hapo. Yaani hapo Mzalamu ngoma hiyo ina siku 3 alafu nyumba yake inavuja, ngoma ishagharimu labda milioni 7. Nyumba inavuja. Ndio utajua Mzalamu hapo na bala gani. Mzalamu haogopi hasara.
Asa kwenye ngoma haliogopi hilo.
Ai. Mzalamu ana siku 3 anawamba, anabambika, anamkole, alafu anatoka mwali. Unaona vizuri, anawalisha wote, mtakula mnachokitaka.
Mhm.
Hapo kashavuna mpunga wake hapo sasa hivi, magunia ndani na hema kama ubongo wa
Mhm.
Yeah, yeah.
mtoto. Unaona vizuri?
Mhm.
Sasa kinachokuja hapo ndo anaandaa shughuli. Shughuli yake anavyoiandaa sasa, anataka kuonyesha kwamba mimi nimecheza mwanangu, hamna aloweza kufanya kama mimi.
Mm.
Ndio story ya moja wa Wazalamu, sisi tutaka kushindana. Unaona vizuri?
Ndio, mkasimulie.
Ukasimulia ni kutoka mje pale mle mnywe, yeye asubuhi kesho andaa shida atakinywa miogo ambayo yenye chelema.
Ye maisha yanaenda.
Yaani haya ajali asubuhi atakinywa miogo ambayo hivi na chelema yeye ajali.
Na hapo kashaongea na mpiga ngoma kubwa hapo.
Lakini kashakomesha.
Usiniharibie shughuli.
Unabwata Swebe.
Usiniharibie shughuli. Chochote unachotaka wewe sema.
Sema.
Yeyote utakayemuona niambie.
Ewe niambie. Wapo tena wewe vitoga. Vitoga hapo vinapiruka tu vitoga. Vinapiruka vitoga vinahangaika, kengeuka toke kule, ngeuka toke kule.
Alo.
Sasa ukute shughuli imefungwa fungo, alafu fungo ulifungue. Shughuli nzima nyie mnaumwa.
Mm. Uhondo.
Hiyo ndio raha moja ya Mzalamu. Yeye mwenyewe ana shida kuandaa ngoma milioni 10, nyumba yake inavuja. Unaona vizuri, bati juu hakuna, lakini mwenyewe yuko safi. Hawazi ile milioni 10.
Maisha yanakwenda.
Yaani hawazi ile milioni 10 kama mimi naweza nikapaua bati, nikajenga vyumba vingine pembeni, lakini anachowaza shughuli ya mwanae iende.
Shughuli.
Ye mwenyewe kila siku anashindia kanga moja ambayo mpaka maandishi imefutika kwa sabuni ya unga. Lakini yeye mwenyewe mwali atatoka pale kolo kule, unatoka nguo hapa paka Tegeta. Nguo za mwali hapa paka Tegeta. Mama mtu anajiuliza nguo mbona nguo ziko ndani? Mbona alikuwa havai huyu? Mbona havai hizi nguo? Kumbe kaweka za mwanawe aonyeshe kwamba mtaani mimi mwenyewe navaa midabwada lakini mwanangu katoka na nguo.
Ndio, ndio.
Mchezo na Mzalamu nini?
Uhondo.
Huyo ndo Mzalamu.
Kumbuka kwani wewe ni Mzaramo?
Mimi ni Mzalamu.
Piwa kabisa.
Mhm.
Kabisa, yani ukazungumzia Wazalamu labda tunazungumzia Uzalamu. Yani mimi ndo nimezaliwa kwenye Uzalamu, chimbuko kabisa la Wazalamu.
Mm. Baba mama.
Baba Mzalamu hapana.
Wote, baba na mama.
Mama kachanganyika kidogo. Mama kachanganyika Makondeni, kachanganyika pamoja na huku Bagamoyo.
Mm.
Yaani ana asili tatu, Makondeni, Bagamoyo, alafu ana Ukutu.
Ndugu yako mie.
Unaona vizuri unakuta mimi Mzalamu yani, na yuko Uzalamu ndo asili ya Kumbuka.
Mm. Ila wewe Mzaramo.
Unaomba mkata kwao mtumwa
Mm. Eh.
Mzee mwenyewe akasema akipatikana wa kiume apewe jina langu.
Ukijukua ya jina Kumbuka. Unaona vizuri ndio mimi
Ndo wewe sasa.
Ndo.
Kumbuka sasa mwenyewe.
Mwenye mji wako pale Uzaramuni.
Mwenye mji wangu, mji wangu Uzalamu.
Sasa kumbuka ushapata kazi ujue. Eh.
Tayari jambo lishaisha.
Yaani unavyotaka kusema mimi sasa ndio ushakuwa timu hapa.
Ushaajiriwa.
Mwenyezi Mungu mkubwa, Mungu aunipe nini mimi anipe donda niuguze.
Ndo.
Asa kazi yana kupadonda kuuguza, sisi tutakukosa tena hapa.
Sasa hizo yuso zitaisha, yuso sio yuso zitaisha kila siku za kusafisha.
Yaani in short ushapata kazi. Limeisha yani sasa hivi wewe. Yani hapa tunaendelea.
Kwa niko kwenye kipindi rasmi.
Lakini mahojiano yanaendelea.
Ha.
Kazi utaanza kesho.
Sawa.
Bado tunataka tumfahamu.
Bado tunaendelea hapa.
Tunatengeneza chemistry.
Tufanye kwanza kilichokuleta.
Sawa.
Kilichokuleta cha kwanza afu vya pili vitaendelea.
Yaani kwanza umepokeaje hii hali ya kwamba tayari we rasmi na jambo linaanza rasmi?
Maana nilikuwa naomba tena nisome mention. Swebe. Swebe. Nyani ndo anajua kichaka chake kipoje. Lakini mimi hapo nilipo Swebe, yani mpaka saa hizi naongea kwa sababu mimi jasiri wa kuongea.
Mm.
Lakini nimeloa hapa chapa. Kwa sababu nini ya kuloa?
Mm.
Furaha yangu ambayo ipo, sikuwahi kufikiria kama leo interview ya leo Kumbuka nampeleka moja kwa moja kwenye ajira.
Kwenye ajira.
Unaona vizuri? Yaani kwamba kwangu imekuwa kitu ambacho najiuliza kwamba why Kumbuka? Kwa nini Kumbuka? Unaona vizuri eh?
Mm, mm, mm.
Lakini kitu ambacho kipo, shukrani kwanza nizipeleke kwa mashabiki, sawa eh?
Yeah.
Ambao wanamfanya kila siku Kumbuka azidi kuonekana, unaona vizuri, lakini pia mpaka akapata interview EFM leo kwenye Uhondo.
Awepo.
Mm.
So lakini shukrani ya pili pia nashukuru wale wote ambao wana mchango katika kumsaidia Kumbuka amefika hapa alipofika.
Mm.
Haijalishi wewe nani, lakini na watambua wote kwa majina. Unaona vizuri, shukrani wote ambao timu nzima ambayo imeanza kumsaidia Kumbuka tangu enzi hizo, na kutambua kipaji chake.
Mm.
Siwezi kuwasahau Times FM. So Mungu awabariki, awajalie sana, wamemnyanyua Kumbuka.
Sana.
Naona pale home sweet home, kwa sababu ndo kuna chimbuko la Kumbuka.
Mm.
Kumbuka.
Mm.
Na naamini kitu kikubwa kabisa.
Mm.
Nikisema sana mwisho wa siku hapa nitakuja kuharibu. Lakini kwa sababu mapenzi, naona vizuri, mimi nilikuwa na shauku kubwa kufanya mapenzi ya kipindi cha Uhondo.
Mm.
Na nimepata ridhaa leo kutoka kwa bosi mwenyewe.
Mm.
Japokuwa ichela kidogo ilionekana Kama vile kidogo ana nini, ana something kisokolo kwenye anamtema nyongo.
Ana kisokoro kenye.
Unaona vizuri, lakini kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu natumaini zile barua zangu basi kumbe
Inabidi tukukutanishe naye, mchekeshe chekeshe kidogo, mtietie maneno mawili matatu.
Uzungumze naye.
Nizungumze naye, nimwambie dada, hizo barua zangu naona uko uzioni au ulikuwa unajua barua zile za kuja kuomba nani lini ndugu yangu, au kwenda kuomba NSSF. Barua zangu zile za kuomba ajira. Nilikuwa naleta barua na CV naunganisha juu.
Ndio.
Ulizioni kule dada? Lakini kwa hapa hii hatua tatu aliongea hapa sasa hizi juu hii sauti imesikia.
Tuko vizuri, tuko.